Mchekeshaji Leonardo ni kama wanasimba umuelewi. Tuko na pasi milioni, mzee wa mipasi milioni, tuzungumze naye. Kwema ndugu yangu?
Bana, fresh fire moto mukide. Awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Naam.
Tupo Jumamosi metaradadi kama ulivyonikuta ndugu yako nimetulia. Niko mpira pesa hapa. So unajua mpira pesa.
Upo na kofia yako hiyo matata kweli kweli.
Kama kawaida ndio pasi milioni wenyewe. Yes kaka.
Bana, wanasimba ni kama mmecharuka kweli kweli kuhusiana na lile sakata la mchekeshaji Leonardo. Vipi kwa upande wako?
Awali yote naendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ukubwa wa Simba umejidhihirisha hasa kwenye matamasha uliona, tulianza sisi wakaja wao, na kama ulivyoona ukigezea jambo mara nyingi ndio linakuwa liko vile. Asilimia kubwa sisi tamasha letu tulikwenda kistaili yetu kivyetu vyetu kama miaka yote ilivyokuwa. Kama ulivyoona semaji wetu aliingia pale kikomando zaidi, tamasha lilinoga.
Naam.
Mbosso kama ndio hivyo kafanya mambo yake, katuimbisha wana Simba, tumetoka pale wote tuko kwa furaha na hoi, sauti wote zilikuwa zimepotea.
Mmeenda bila kupenda.
Wote tulienjoy, tulifly. Mimi amini usiamini, mimi bwana miziki hii hapa bila nyingi nilikuwa sifuatilii. Lakini Mbosso bwana amenisababisha nione du, kumbe hapa tuna miziki ya maana kweli. Nilifarijika, nilifurahi sana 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 sana. Tamasha letu lilikuwa tu, yani kwa ajili yetu sisi wenyewe na hasa kwa wana Simba kama ulivyoona.
Naam, naam.
Tofauti na watani, tamasha lao lilijaa sana na mipasho.
Ya nini?
Mipasho, mafumbo, vijembe, vikejeli kejeli ambavyo mimi nikashangaa. Wakaelewe kwamba Simba kubwa wetu uko pale pale. Nilishangaa sana kuona mpaka katuni mmoja yule sijui Futui sijui nani yule kenda kufanya vitu tofauti, maskini ya Mungu, kaja kuleta zahama. Unajua ifike hatua uje pale uchekeshe watu. Unajua tunakwenda pale kuchekesha watu kwa kutumia mdomo wako. So uende pale mwenyewe unajua kwamba unaenda pale kuchekesha watu, kumbe unaenda kuziaki brand za watu. Kwa lile kidogo pale amebugi pale, kwa vile mwenye kiranga pewi pole, lile lake mwenyewe, lile limemganda lile.
Ile mgana amekosea kweli pale.
Lile lake mwenyewe. Sikiranga chake mwenyewe bwana, na mwenye kiranga pewi pole, lile lake mwenyewe.
Sasa wanasimba, kijana kaomba radhi. Wanasimba wamekomalia msimamo wake kumunfollow. Takriban watu 100,000 wameondoka kwenye Instagram yake.
Jambo lolote kwanza kabla hujalifanya, anza kuchunguza ili nikishalifanya baadaye kunatokea nini. Ye lile alishazamiria kwamba hata likitokea na kutokea litokee. Na imani kabisa yule na management iliyotulia ilipashwa kwanza ashirikiane na management, washauriane, je, ili tukilipeleka kwenye kadamdasi ya watu itakuwaje? Kama kaliamua yeye mwenyewe alipeleke pale, basi ili lake mwenyewe, kama yeye mwenyewe limemtokea. Mimi mara nyingi mwenye kiranga bwana huwaga simpagi pole, lile lake mwenyewe. Na la kuvunda lina ubani. Lake mwenyewe ile.
Laki mwenyewe kama
Mwana kulitafuta mwana kulipata, lile lake. Lile lake. Mimi hata ukiniambia kwamba unaomba msamaha, wewe ulioamua kuwazi yake pale, kaombe msamaha uliowazi yake. Wewe kawazi yake, kazi yake, makampuni makubwa, watu wenye akili timamu, kwenda kuwapa majina ambayo anayotaka yeye mwenyewe. Analeta utoto wake, analeta uchetu wake, lile lake mwenyewe bwana, ile atajua mwenyewe.
Ingekuwa ni utani kwa mashabiki shida hamna.
Si mbona tunataniana, mimi mbona nao wale wanaotania tunataniana wenyewe kwa wenyewe sawa. Ingeenda kwenye utani kutaniana na mashabiki. Unajua bro, lazima tuambiane ukweli, fikia hatua tuambiane ukweli. Yeye hivyo kwa mfano sasa hivi yeye kwa mfano kama yeye binafsi kama yeye, watu wangekuwa wameanza kumshambulia kabla hajaingia hata kwenye tamasha na nini, lakini watu baada ya kuona yupo kwenye ratiba ya watu kuingia pale, watu wakafurahi kuja wajua watapata kitu kilichokuwa bora, lakini matokeo yake kalivamba. Na sio yeye tu, asilimia kubwa hata wanamuziki, asilimia kubwa waliowachukua watani walishindwa kuperform vizuri kutoka muda mwingi walikuwa wao wanataka kutoa vijembe kwa timu yetu. Tofauti na yule dogo bwana Mbosso, yule dogo kaingia pale kutupa burudani.
Umesema kwamba ulikuwa ufuatilia sana hii muziki. Kwa mtazamo wako umeiona show ya Mbosso lakini show ya upande wa pili, ipi ambayo unaipa credit?
Kwanza kwa uingiaji wa Mbosso, jinsi alivyoingia, na kama yale magari yangekuwa yameingia mle ndani uwanjani.
Yangeingia ingekuwaje balazi?
Bro, kwanza lazima nikwambie, unajua ile tamasha lilishirikisha watu wa kutoka maeneo mbalimbali. Amini ninachokuambia, wapo watu kutoka walipotoka, yupo Gusto kwa Baraka, yeye ametoka Amerika, Atlanta Georgia, kwao ni Katavi. Kaja kwa ajili ya tamasha, kuja kuangalia kitu Kizuri. Na kukutana na wanasimba kama sisi wengine kukutana, wapo watu kutoka Dodoma, kina Juma Katenga Dodoma, wengine si Mwanza, Mlisho Transporter. Hii yote nini kuja kwenye tamasha. Kwa hiyo kwenye tamasha lazima watu wapate burudani, sio kwenda kukalaisha watu waliokuwa pale. Na ukiangalia ile tamasha letu sisi siku ile hakuna hata mtu mmoja aliyosinzia. Mimi pale, amini usiamini, pale nimeingia saa 5:30 asubuhi, nilimkuta MC Petiti pale na MMC mwingine wale, jambo lilikuwa limenoga kweli kweli, na ma DJ, kuna yule dada sisi Nolita na mwenzake, burudani ilikuwa ya kutosheleza.
Asubuhi
Kuna timu ile ya mastafu wa Simba wale na wale nani, yani mwanzo mwisho, na ratiba ilikuwa ikipangilika, unaona kabisa kitoka hichi kinakuja hichi, kitoka hichi.
kinaingia.
Tulienjoy wana Simba. Kwa ujio wa Mbosso na ule msafara ambao tuliona kwenye simu zetu baadaye kwa nje,
Kwa nje nyinyi hamkuona magari ndani.
hatukuona kama tungeona pale ndani. I say. Sasa kwa watani hapa, oh, toba ilahi.
Lakini Zuchu kaingia na nani ile bwana, umeona ile?
Sijaelewa lile kile kitu alichoingia, wamemwekea mabati yale, si wametoka gerezani maskini pale, watu wamechomea chomea mabati. Unajua Mbosso bwana alishamaliza kila kitu. Mbosso alishamaliza kila kitu Mbosso. Na ndio maana kamchanganya dada wa watu, mtoto wa watu, maskini ya Mungu. Yaani kama ndio angekuwa ndio yeye ndio Zuchu ndio siku zote anaimba vile, sidhani kama mimi vile angelipata kwenye nyimbo zake. Jana kaingia kaimba anavyojua yeye mwenyewe, dakika mbili tu mara si kataja vitu anavyotaka yeye mwenyewe. Sikumuelewa kweli pale aliingia akiwa na akili timamu au akili kidogo zilikuwa zipo lakini najua kabisa Mbosso tayari alishamtoa kwenye mchezo.
Kwa maana hii ni pressure ya tamasha la Simba limewameza.
Ndio maana yake hata ukiangalia ingia Ahmed Ally, jinsi Ahmed Ally alivyoingia kikomando na wale alioingia nayo, kama yeye akaamua bora ingie mitini. Maskini ya Mungu akaenda kumuokota mzee, wakaenda kumuokota mjomba Chogero. Chogero kaingia pale kavaa tu maskini say kaenda sijui kaenda kuokota si kavaa, yani kaingia pale kaenda kapotea timing, hata maelezo sasa hajui aeleze nini, aongele nini, mara toke huku mara fanye mara. Maskini Mungu kaenda kumtaja yule mtoto yule sio Abdalla, yule ni Abdul.
Msheri. Abdultalib.
Lakini nikajua kwa nini kamtaja Abdalla. Bado anajisheki hapa na Abdalla Makabila. Bado jina lake linakuwa liko mdomoni. Hilo ndo naelewa kwamba yani ndo alipovurugika hapo. Na akaja kamuona amemwongelea top scorer yule wa 22 20, 22 20, 22 23. Sio 22 24 yule wa Zambia.
Hilo.
Kenda naye kalivamba vile vile. Yani ilikuwa kama hayuko sawa sawa. Lakini mimi najua kwamba hii yote kutokana na mjomba Kamwe kukimbia kwa yale aliyofanya Ahmed Ally. Yeye angeingia kwa staili gani ingekuwa ngumu. Ahmed alishamaliza kila kitu.
Kwani Ali kama alimkimbia medali katika hili?
Ndio maana sababu Ahmed alishamaliza kila kitu. Ahmed alishamaliza kila kitu. Yeye ataingia kwa staili gani? Ahmed alishaingia na Wamasai. Ahmed sasa hivi ndo kaingele kikomando ile kiubaya ubwela kabisa. Yaani unaona watu, kijiji cha watu. Yaani siona ule wale watu walioingia naye, ule ulinzi ule wale jamaa walioingia pale.
Anaitwa Komando Ahmed.
Sasa alipoingia Ahmed mimi nitaingia nini? Sasa target yake akauliza watu. Ahmed kashaingia na makomando. Mimi nitaingia na nani? Niingia na Wamasai. Ahmed alishaingia na Wamasai. Si usungusungu Ahmed yote kashafanya. Kwa hiyo kaona hapa bibola ni susi akazima, nasikia simu kila kitu, akapatikana basi watu kulubu kwenda kumbeba mjomba Chogelo. Ndio yale aliyofanya mjomba Chogelo, kachoka. Mjomba Chogelo namjua mimi? Sio yule. Alikuja kachoka, sio alikuwa na usingizi, hata sijamuelewa mjomba Chogelo.
Ukimlinganisha Ahmed Ally the way alivyowatambulisha wachezaji lakini pia Majaji Manara vipi? Wanakaribiana?
Ukiangalia Ahmed wachezaji wote anawajua. Wote anawajua na anakaa nao, anaelewa huyu ni nani, mpaka anakuja hivi na hivi. Kwanza tulianza na ule mzee wetu ule wa Baragumu ule.
Yule mzee bwana.
Akaja unaona pu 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 ile anapiga, yani vitu vyote vilipangiliwa ile kisawa sawa. Yani hata kama mtu anaika bando ile ameweka bando saa fulani kuna tukio hili, yani kila kitu. Mimi bwana nawapongeza sana walio arrange, yani walioandaa hii ratiba yetu na tamasha letu limekwenda vizuri. Wanasema tumeenjoy, tumefurahi sana, tumefurahi sana. Ndio kubwa wa Simba. Tamasha kwa miaka 17 mfululizo si jambo dogo. Pamoja kwamba wamegezea watani, unagezea lakini sio mbaya. Kibaya zaidi au mimi hapa nilichokuja kucheka mimi sasa ile ya kuzima tochi, maskini ya Mungu. Zima taa.
Basi yule mwanamuziki wao kila dakika zima taa, washa tochi. Sasa hii wanagezea gezea kila kitu, wanakuwa wanagezea wanagezea. Sasa inakuwa hata watu wao kidogo wanawanyima ile furaha. Wangeplan hata vitu vingine. Sisi tulizima taa, wao wangekuja kwetu sisi tuwaeleweshe kwamba nyie mlizima taa, sisi tuingie na staili gani? Wao sisi basi wangeingia hata na staili ambayo, lakini sitaki kuwapa kodi. Ukiwapa kodi utawastua wale, waache hivyo.
Ungewaambia lakini.
Tungewaambia wangekuja, sisi si ndo wakongwe. Wakati sisi tunaanza kuvaa jezi, wao si walikuwa wanavaa vidali wazi tu. Sisi tunaanza kuvaa viatu, wao walikuwa wanacheza pekupeku.
Pasi milioni bwana, umeshuhudia kikosi chao kwenye mchezo wa jana dhidi ya Bandari FC. Mara tano mfululizo umepigwa. Safari hii ngao ya jamii kitaeleweka?
Kwanza mimi nimpongeze mwekezaji wetu kwa jinsi alivyoamua yeye mwenyewe kutuletea wachezaji wenye quality hali ya juu. Na kwa mara ya kwanza kwa hii miaka mitatu minne mitano nimepata bahati kutembea mikoa yote kufuatilia timu yangu kwa gharama zangu mwenyewe. Kila mechi ilikuwa ikisha hii miaka nyuma, nikitoka kwa mfano kama mimi shabiki tunakuwa niko hoi.
Uko hoi sana.
Piga, zuia, kaba, zuia, funga, piga. Yaani mimi nakuwa yani kama niko nje shabiki lakini kama kocha.
Kama kocha.
Lakini usajili aliofanya mwekezaji wetu amna una chat chat na kuhesabu mpasi yangu wewe. Na hesabu kwa kikosi tulichokuwa nacho.
Una uhakika kinachoendelea kule kiko safi kabisa.
Kiko clear na kikosi ambacho kiangalia kina vitu vyote, kina ball balance, kina ball technical, kina ball brain, kina ball food, kina ball speed. Yani ina ball BBB zile zimetaradadi. Kwa hiyo unakuwa na enjoy. Ili kwanza nampongeza sana mwekezaji wetu. Umeniambia kwa nini tumepigwa pigwa hii za nyuma. Hichi ndo kimesababisha mwekezaji wetu kutetezaji wenye quality.
Kwenye quality hali ya juu.
Na kikosi kilichosajiliwa sio cha kuangalia hapa, cha kuangalia ile top 5 ile ya CAF.
Okay.
Tunaendaje pale kwenye top 3, top 2, top 1, tunafika fika vipi?
Malengo yenu kufika juu kabisa.
Ndio maana yake. Na ukiangalia kwa Afrika Mashariki na Kati sisi ndo peke yetu. Sababu unaponiambia mimi timu ambayo ukiangalia namba 11, namba 10 ya CAF wapo. Hawapo. 9 CAF, 8, 7, 6, 4, 5. Sasa ndio maana tumeleta wachezaji wenye quality ya kutusogeza pale mbele. Kwa hiyo ninachowaambia tu wana Simba zangu, dua zetu na sala zetu ndio zitakazotufikisha mbali. Viongozi wote waliopewa majukumu, tukianzia mzee wetu wa Ubaya Ubwela, mzee Azim Dewji, Hans Poppe Mweusi, Sestus Hans Poppe Mweusi, Sestus Magori.
Haspo. Haspo ile.
Na sisi mashabiki tulipata bahati ya kwenda Mafinga kwenye uzinduzi wetu wa wiki ya Simba Day.
Ya, tulikuwa pamoja.
Tulipotoka pale tukafika kwenye kaburi la mzee wetu, mzee wa pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri.
Haspo. Rudia hiyo.
Pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri. Mzee wetu Hans Poppe. Tulipata bahati ya kufika kwake kwenye sehemu alipopumzika pale, kuomba dua zetu na nini, kumtakia kila laheri huko alipo, Mungu ampe mwanga milele. Tulipotoka kwetu kule, ujue uzuri wa marehemu Hans Poppe alikuwa ni mkweli. Sasa hawa viongozi wetu kama watakuwa wa kweli, wawe wa kweli na wasiwe waoga. Uzuri wa Hans Poppe ilikuwa kwa mfano tukienda sehemu kuna geti pale litakiwa lipitwe. Kwa mfano tu, pale Simba mruhusiwi kupita. Mkipita pale mtapigwa faini. Hans Poppe alikuwa anasema vunja pale geti, faini tutalipa. Kwa sasa hivi kwa hawa tuliokuwa nao, Hans Poppe mweusi, mzee wa Ubaya Ubwela, Swedi Nkwabi, Babla Madigili,
Baba?
Gonzales Madigili. Kama kuna sehemu tukiambia pale tuvunje tupite tukapate alama tatu, mimi na imani kabisa tunavunja, afu Azim Dewji hela iko mfuko wa shati. Maisha yanakuwa nele. Kwa hiyo sisi wengine zetu kunidua na sala na kushangilia tu timu yetu. Hilo mimi naiona kabisa Simba yetu inakuwa Ubaya Ubwela sasa ndio umekuwa kabelgado kakaangu.
Huyu Crescentus Magoli ana DNA zote za Hans Poppe.
Mapacha wale.
Mapacha.
Bro, nikikwambia Sestus Magoli anaweza taka kuta watu hivyo wanasema Simba vibaya barabarani tu. Anapaki gari anabishana nao. Huyo ndo Sestus Magoli Hans Poppe mweusi.
Penda Simba.
Sana. Sana. Yaani Akipita sehemu hii usiseme Simba vibaya. Na kama mwenyewe ulimuona kwenye tamasha alisema Simba hii mwaka huu moto kazi moto. Yaani ule nafananisha kwa wale wanaokula kuku ule makange ambayo anakuwa na pilipili ya kuku makange na ndimu ile ya kuchachua kivile. Kwa hiyo tumepata watu sahihi, nyakati sahihi. Isipokuwa sasa ile slogan yetu ya nguvu moja iwe kweli nguvu moja. Hawa waliokuwepo na hawa waliokuwepo na hawa ambao mwekezaji kawateua, lao wote liwe hili, hakuna kuizuia Simba hii bro. Na usajili tuliofanya, naiona kabisa Simba inogile.
Tunaanza na ngao ya jamii. Nini unakiona kinakwenda kutokea? Umeiona timu ya wapinzani wako, lakini pia umeishuhudia Simba Sports Club. Nini kinakwenda kutokea kwenye ngao ya jamii?
Mimi na imani tutapata matokeo sahihi. Na imani kwa kikosi nilichokuwa nacho tunakwenda kuwapokonya vile vyote walivyovibeba, mataji yote waliobeba.
Msimu huu vyote vinarudi Msimbazi.
Tunakwenda kuwapokonya vyote kwa kudura zake Mwenyezi Mungu.
Kabisa, pasi milioni. Mipasi mingi sana itapigwa safari hii.
Bro, yani bro, katika mwaka mimi wa kuwa chibonge mwaka huu, kwa furaha nitakayokuwa nayo kwa kikosi changu, na imani kabisa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tunakwenda kupata matokeo pasi na shaka yoyote kakaangu.
Pasi milioni. Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Kwanza niwapongeze sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports, wale waliojitokeza kwenye tamasha letu la Simba Day, na niwape pole wale mashabiki wenzetu wa kule Tarime wa Simba Sports waliopata matatizo. Kwa hiyo nachotaka niwaambie wana Simba, umoja wetu na mshikamano wetu ndo silaha yetu tosha, na dua na sala ndo kitu muhimu sana. Ndugu zetu wale wa Dodoma kina Juma Katenga, umoja wao na mshikamano wao uwe pale pale. Wale wa Zanzibari, mwenyekiti mpya wa wazee wa Zanzibari Jabu Hamisi na wenzake, Jabu Hamisi nachomuomba dua na sala ziwe pale pale. Bila kusahau ndugu zetu wa Mwanza wale kina pale Kamangafeli Mlisho Transporter, nao mshikamano wao na dua zetu. Kwa hiyo na imani kabisa, naona kabisa hata maneno yangu yale paka jengewe ibanda, kichwa cha nyoka kibebi mzigo, kwale ya mwezi njiwa, naona kabisa Simba yangu ile, Simba inogle, Simba sio kuku, Simba nyatiwi, ndio hii hapa.
Shukrani sana bwana Pasi.
Pamoja pamoja tusizarau bajaji, ndege tufikishi nyumbani.